Kwa mara ya kwanza na kuona unatoa swadaka na tunaiona kwenye TV, naweza nikasema hivyo eh?
Kwa mara ya kwanza.
Ehe, ni nini ambacho umekipata mpaka ukaamua kwamba leo hii nionyeshe jamii kuwa huwa na mimi nafanya?
Kwanza sio mara yangu ya kwanza. Mimi nafanya sana sana sana. Kwa sababu kwanza babangu mimi amefariki miaka kama 6, 2016 mpaka leo si miaka 6. Mamangu amefariki 2019. Kwa hiyo imekuwa ni kawaida yangu hata kabla wazazi wangu hawajafariki. Nilikuwa tunafanya dua, nakumbuka miaka kama mitatu tumefanya hapa hapa. Tena hapa tu kando nilikaa na mamangu tukafanya dua ya kuwakumbuka baba yake, yani babu yangu na mjomba wangu ambaye ni ndugu yake na ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo hii ni mara nyingi nafanya, mara nyingi sana. Leo tu imetokea, unajua kadri unavyokaa, unavyokuwa, unavyokutana na watu, kuna watu wanakwambia basi fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hivyo. Sijui nitakuwa mbaya nikisema. Siku moja nilikutana na jamaa mmoja, mdogo wangu tuseme amekuwa, anaitwa Vido wa Millard Ayo. Akaniambia, "Sister, unajua kuna vitu unafanya lakini unatakiwa jamii ione, yani watu waone. Huwajionyeshi lakini watu waone nini unafanya." Kwa hiyo ndo hata hapa nilipomwambia, na leo hii nikamwambia mtu fulani akanambia hata lazima Tina awepo kwa ajili ya kukava ili watu wajue wanafanya kitu gani, kwa sababu mi pia ni mama, nina watoto nawalea. Kwa hiyo naamini siwezi kufanya kitu ambacho naipotosha jamii nikajionyesha kwa jamii.
Okay.
Nitafanya kitu ambacho naelimisha jamii ama kuwaonyesha wenzangu ama kujionyesha kwa jamii kwamba na mimi niko hivi, chenye manufaa na faida. Lakini vingine vingine ndo huwaga sipendi. Na hivyo. Na hata maisha yangu sijui unaambia sasa hivi mimi mchumba wangu naye siwezi kukujibu.
Okay. Hii unahisi labda inaweza ikaleta amsha kwa wasanii wengine ambao tunayaona mabaya yao zaidi kuliko mema?
Siwezi kusema hivyo kwa sababu kila mmoja anazungumzia nafsi yake. Mimi hivi ndo nilivyolelewa.
Okay.
Naweza kusema ndo nilivyolelewa, ndio makuzi yangu. Sijakuwa kwenye vitu vya ajabu ajabu. Nimekuwa kwenye misingi. Wazazi wangu nashukuru wameniacha nikiwa kwenye misingi mizuri, na ndio maana hata mimi namuomba Mwenyezi Mungu atakaponihitaji, simuamrishi bali namuomba niwe na mimi nimeacha watu katika misingi ambayo mimi niko nayo sasa hivi. Kwa sababu at the end ninapokuwa nimewafunza vizuri, basi nao wataishi kama nitavyoishi mimi. Upendo, mshikamano, umoja, kujua ibada, kuwakumbuka waliotangulia, kwa sababu mtu mwingine watu wakishakufa tu basi nasahau. Lakini mimi umeona hapa sijarehemu wazazi wangu peke yangu, wazazi wa rafiki zangu, mama zangu wadogo, marafiki zangu, marafiki zangu wa rafiki zao, yani unaona, yani mbali.
Okay.
Kwa hiyo hivyo.
Okay. Ni nini ambacho kilikuwa kinakuliza?
Kuna
Kinakuliza wakati watoto wanaomba dua?
mamangu alifariki siku ya Ramadhani, ilikuwa mwezi 23. Na hapa nilipokaa ndo mara nyingi mama alikuwa anapenda kukaa, kwa sababu mimi mamangu nimeishi naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo vimeniliza vitu vingi. Nilikuwa natamani hii dua amin mamangu aitikie, lakini hapa naitikia amin. Kwa hiyo nikaa nimefumba macho, nikaa na mimi kwa sababu mshikaji wangu sana alikuwa ni babangu. Kwa hiyo nikaa nimefumba macho afu nahisi kama mamangu anafurahia kwa mimi ninavyoona. Maana siku hizi maana mtu anaweza ikaekwa hii sema akaniuliza uliwaonaje wanafurahia. Ndani ya nafsi yangu ninahisi nilichokifanya ni sahihi. Ingekuwa naikumbuka siku ya wazazi wangu nikiwa baa, afu naita watu tunakula mapombe, tunapombeka, tunameza pale, tumeelewa, tunaweza kutukanana, tunafanya vitu ambavyo havina maana. Of course nisingekaa nikalia, lakini nimelia kwa furaha, naweza kusema. Kwa sababu nikisema nalia kwa uchungu nitakuwa namkufuru Mungu, kwa sababu kullu nafsin dhaikatul maut. Hivyo.
Na Qur'ani imekaa. Sasa tume
Utaniuliza kwa nini naimba? Maana huko najua ndo nakuelekea. Mimi huko natafuta riziki.
ewa.
Huko natafuta riziki.
Kwa nini kul huwallahu na nini tusiwe tunazipeleka pia kwa
Kwamba nisimame stejini muziki unaimba na mtaja Mungu pale.
wakati tunaanzwa hata ili kuwaonyesha labda mashabiki kwamba tumo pia huku huku.
Lakini hapo nitakapokuwa nafanya hivyo nitakuwa niko baa, kumbuka.
Kwani
Nakumbuka kwamba Mungu achezee na kijiti.
kama unajua baha haisui, baha haisui, kwa nini usiende kufanyia kwa nini usiende kufanya kwenye uwanja?
Niyo baha. Nikapeleke mziki wangu Maka.
Viko viwanja vingi.
Tena nikwambie kitu ambacho kipo kwenye kutafuta riziki.
Kila mmoja na Mwenyezi Mungu alipomwekea riziki yake ilipo.
Okay.
Mimi naweza nikatoka hapa nikaenda kufanya kazi ya biashara ya duka na nisipate wateja, kwa sababu pengine Mungu hajaniandikia huko. Kwa hiyo ninachokiona hakina ubaya, ni kukifanya kwa kutafuta riziki. Lakini pindi nikiona huku naelekea sipo, basi mwenyewe nitajirudi, kwa sababu nina akili timamu, najua nini nafanya. I know what I'm doing.
Bwana we, bado naona lile genge lako watu wanafuturisha mastaa wenzie. Hapa tungekuta makeups zimejaa, lakini leo bwana nimekutana na watoto yatima na watu wako baadhi, kina Dude, Gabo, kama kawaida yako. Kwa nini kama kuna kundi halipo?
Kundi gani utakuliona hapa?
Kuna watu maarufu hatujawaona wengi.
Mimi mwenyewe sio maarufu. Kwa nini watu maarufu? Sasa hapa jamani kuna Mwanne binti Osman, toto lenye ni hifadhi kutoka East Africa. Unajua unapotaka kufanya jambo usiangalie fulani kafanya nini. Mimi nafanyaga kitu ambacho mimi ni yatima ujue. Sina baba, sina mama. Kwa nikiftari na watoto yatima wenzangu najisikia mwenye faraja zaidi. Si kwamba waliokuwa na wazazi siwahitaji, hapana. Ila nikifuturi na watoto yatima wanaohitaji. Kwa sababu mimi hapa wewe naenda kumfuturisha mtu ana milioni zake 10, unamfuturisha nini? Mimi naamini katika watoto yatima waliokuja hakuna hata mmoja mwenye laki. Sijui umenielewa kwamba wanahitaji bado, wanahitaji malezi, wanahitaji mapenzi, wanahitaji kupewa, wanahitaji kila kitu kizuri.
Na baada ya Ramadhani tutaendelea au?
Mimi nafanya hivyo mara nyingi tu. Labda sasa hivi nikiwa nafanya nikuite tena.